Hapa naitwa Mese Allen, ukipenda kama jina la usanii unaweza kaniita Messi. Nimekaa nimeamua leo nije na mada ya kwamba jinsi gani tunaweza kumtreat mume kama mume. Nimefikiria hivyo kwa sababu ndoa za sasa hivi naona watu wengi sana wanajisahau katika majukumu yao. Unakuta mtu ana mume na ana mtoto lakini hafanyi majukumu yake kwa wakati, na inahitajika mtoto ana majukumu yake na ana muda wake, mume ana majukumu yake na ana muda wake, lakini wanawake wengi sana tunajisahau. Unakuta mtu ndo kama ameshazaa anajisahau kama yeye ni mke, anahitajika kufanya nini kwa mume wake. Mume anahitajika kubembelezwa, anahitajika kudekezwa. Unajua mwanaume pia kama mtoto, unapomlea naye ndo anakuwa hivyo hivyo. Sawa sana kama mtoto ukimlea, ukimzaa, jinsi utakavyokuwa unamlea naye anakuwa hivyo hivyo. So tunajikuta muda mwingine tunapoteza sana waume zetu au wapenzi wetu kutokana na sisi wenyewe kujisahau. Alafu mwisho siku tunabaki tu kulaumu kwamba oh, mume wangu mimi hanipendi, mume wangu mimi hatekelezi majukumu. Jamani, hem jaribu kujiangalia, je, njia zako ni sahihi? Isishie tu mtu kumlaumu pasi kujua kama wewe nawe njia zako unazozifanya ni sahihi au sio sahihi. Kitu kimoja natamani kukizungumza na natamani pia muelewe kwamba jamani, mwanaume ni kama mtoto. Mwanaume anahitajika abembelezwe, anahitajika yani abembelezwe kama mtoto. Unakuta kabla mjapata watoto ulikuwa unampenda, ulikuwa unamfanyia vitu, mume wangu unampelekea maji ya kuoga, unamtreat yani kila kitu ambacho anachokipenda kwa wakati. Ukipata mtoto unajisahau, unajikuta kama uko busy sana na watoto, unajifanya kama vile uko busy sana na familia. Ni kitu ambacho wanaume wengi sana kinawatoa kwenye line. Sasa kitu cha kufanya, kitu kingine nilikuwa napendelea kuzungumza kwamba usafi ni muhimu sana kwa mtoto wa kike. Especially pale wengine wanapozaa. Mtu akizaa anajisahau sana. Unakuta mama amezaa lakini ananuka shombo la maziwa ya mtoto, eh? Muda wa kuoga hana, nywele ziko rafu, hajulikani muda wa kusuka, hajulikani muda wa kuzisafisha nywele, hajulikani hata muda wa kuoga. Jamani, hivi kweli hata kama ndo wewe, huyo mwanaume atapataje mvuto wa kuvutiwa na mke wake akirudi huko rafu, huna muda wa kuoga, uko bize na mtoto eh? Jamani, tujitahidi, rekebisheni jamani matatizo yenu, rekebisheni maisha ya ndoa yenu, rekebisheni wapenzi wenu, ishini kwa furaha. Muda mwingine furaha mnazipoteza katika mapenzi yenu kutokana na jinsi wenyewe, jinsi mnavyojiweka. Mara nyingi sana sisi wanawake tunaishi pia kimazoea, unajua eh? Afu mwanaume hataki kuishi kimazoea hata siku moja. Mume usiishi naye kimazoea, mpenzi usiishi naye kimazoea. Hicho kitu ni hatari sana kwa mapenzi yako, yaani ni hatari sana katika mahusiano yako, kwa sababu mwanaume, yani jaribu mwanamke kuwa kila siku mumeo akuone mpya, au kila siku mwanamke binti mpenzi wako akuone mpya. Wewe mtoto wa kike yani buni mbinu za kumshawishi mume wako kwamba asikuchoke. At least hata akiwa kazini, ah, jamani nimechelewa leo kazini, nimemisi mke wangu, umeona? Lakini mwanaume muda mwingine hata kuwahi nyumbani anaogopa, yani anahisi akifika nyumbani ni kero kero kero. Huna matamanio, huna mvuto. Hata kama unalea, hatukatai kulea. Lea lakini be smart. Kulea inabidi uwe smart. Lea lakini pia mlee mume wako, kwa sababu wewe kuzaa mtoto isiwe chanzo cha kusema labda ndio ushindwe kumlea mume wako. Hicho kitu ambacho hakiwezekani. And utasababisha kwamba hata mwanamke wa nje apate nafasi kubwa sana kumiliki mume wako, kwa sababu unashindwa kumtekelezea majukumu yake yeye kama mume. Tujifunze jamani kupitia hiyo sisi wanawake. And tunahitajika tuwe wasafi wa miili yetu, hata tabia zetu. Tunahitajika tutekeleze majukumu yetu kwa waume zetu. Mwanaume hahitajiki mazoea hata siku moja. Mwanaume hazoeleki. Buni mbinu za kumsababisha mumeo au mpenzi wako akuvutie. Yaani akuvutie akikaa na kukumbuka, nimemkumbuka mke wangu. Kuzaa isiwe tabu, kuzaa sio tatizo. And jaribu Balance muda wako kati ya watoto na mume wako. Watoto ni watoto, mume ni mume. Usisababishe mume wako akatafuta njia au akapata sababu ya kuchepuka kwenda nje eti kwa sababu ya tu ya wewe unalea ndani. Hapana, tusiishie tu kulalamika kwamba mume wangu hanitekelezei vitu fulani, mume wangu siku hizi hana hamu na mimi, mpenzi wangu siku hizi hanipigii simu. Ilikuwa zamani akifika ofisini akwambia, "Mke wangu, nimefika ofisini lakini nimekumisi, nahisi kama vile nachelewa." Hiyo nafasi hauipati sasa hivi. Jiulize kwa sababu gani? Kwa nini mwanzo alikuwa anafanya hivyo na sasa hivi hafanyi hivyo? Jaribu kuangalia njia zako zipo sahihi, na kama njia zako zipo sahihi, jaribu kujirekebisha kabla hujampoteza. Thamini ulichokuwa nacho, kwa maana hicho ndo kicho kilichokuwa mikononi mwako. Tulifanyie kazi, nawapenda.